Well, taharuki imeendelea kutokea na watu wameiomba serikali kuichukulia kwa ukubwa kiwanja cha ndege cha Bukoba. Hii ni baada ya mbunge huyu, mbunge wa Lugangira, kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika still shaken, lakini Mungu ni mwema. Nimepanda ndege asubuhi ya leo kwenda Bukoba. Safari ilikuwa na changamoto. Tumefika lakini ndege imeshindwa kutua. Nampongeza rubani kwa uamuzi sahihi wa kurudi Mwanza na sasa narudi Dar. Serikali ibebe kwa uzito swala la airport ya Bukoba. Umeona bana. So kama utakuwa ni mpenzi wa kupitia katika mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na hiyo posti. Sasa baada ya hiyo posti na kutokea taharuki katika mitandao ya kijamii, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Musa Mbura amethibitisha taarifa zilizotolewa na mbunge Neema Lugangira kuhusu ndege ya Air Tanzania kusitisha safari yake iliyokuwa ikienda Bukoba na kusema chanzo ni mvua na kuleta ukungu. Na nukuu, alisema alichokiandika mbunge ni kweli na ndege ilishindwa kutoa Bukoba na kurudi Mwanza. Ndege hiyo ilitakiwa itue saa 6 na dakika 26 mchana, wakati inatakiwa kutua kulikuwa na mvua kubwa na ukungu. Sasa akizungumza na moja kati ya chombo cha habari, Mbura amesema rubani aliamua kusitisha kutua Bukoba kwa sababu ya hali hiyo ya hewa na kurudi Mwanza. Ndege ilikuwa na abiria 53, imetua Mwanza salama na ATCL wamesema abiria watatafutiwa utaratibu wa warudishe tena kesho. Kwa sasa tupo kwenye kipindi cha mvua, ni wakati wa sasa na watu kuelewa kwamba mvua zikinyesha kubwa zinaleta ukungu na ukungu unaleta changamoto kwa marubani kutua salama. Kwa hiyo wanachofanya ni kusitisha na kwenda kutua sehemu nyingine zilizo salama. Ndege pale Bukoba zimetua jana juzi, last week, na kesho pia zitatua kama hali ya hewa itaruhusu. So hiyo imekuwa ni moja kati ya habari kubwa kweli kweli kupitia katika mitandao ya kijamii, huku watu wakilia bado na serikali kuhusiana na kituo cha ndege cha pale Bukoba. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Dropisha komenti yako hapo. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.